Aliye juu. Mungu akitaka niendelee kuwa hapa nitabaki, nikiondoka hapa riziki ya kwangu mimi haitokani na kibanda hiki, riziki inatokana na Mungu. Wangapi wanaelewa kitu ninasema? Usibabaishwe na vitu vidogo. Nataka nikwambie, simama na Bwana. Yusufu anasema hapana. Jamani, amen. Hey, mwanangu nikaje na kasupu, ubarikiwe.
Amina.
Riziki ya mtu inatoka mikononi mwa nani?
Mwa Mungu.
Mtu anaweza akakushusha cheo leo, halafu nakaa siku mbili wanasema jina hili lilikuwa selected, huyu mtu alitakiwa kwenda mahali fulani, kumbe jaribu lako lilikuwa ni hili hapa. Ukishinda zinaa hapa unapandishwa mahali fulani. Shinda zinaa kwa namna yoyote, kabiliana nayo kwa namna yoyote, usikubali kushinde katika jina la Yesu. Wangapi wanasema tunaikataa zinaa kwa nguvu zote, hatutakubali katika jina la Yesu.
Amen.
Rekebisha ufahamu wako. Kuna jaribu lingine linakuja hapa njiani, linakupima ufike mahali fulani. Jina lako lishakuwa selected wewe. Unatakiwa upandishwe cheo, unatakiwa upelekwe mahali fulani, unatakiwa uongezwe mshahara. Lilishakuwa selected hivi, shetani ameliona. Jina lako lishakuwa selected hivi kwamba wewe unatakiwa uingie ofisi fulani, lilishawekwa hivyo. Sijui kama unanielewa. Jina lako lishakuwa selected kwenye ulimwengu wa roho kwamba mitihani yako wewe utafaulu, hautafeli. Lilishakuwa limepitishwa. Anayekuja kukwambia na kusaidia ndio ametumwa na shetani. Kumbuka pale nyuma nilikwambia ya kwamba shetani huwa anatumia gharama yoyote ile ili akuondoe kwenye dimension. Na kwambia tusiache mwelekeo wa kimungu. Mungu, maisha yetu yako mikononi mwa Mungu. Zinaa inaturudisha nyuma. Wangapi wanasema hapana? Shetani anajua nyumba yako ina amani, hataki iendelee hiyo amani, anaachilia roho la zinaa. Kanisa tuseme hapana katika jina la Yesu. Na kuna wengine wamefika mpaka kwenye mashindano, anasema mme wangu anatoka na wanawake wengine, na mimi ngoja nijichanganye angalau mara mbili. Unazidi kujiua mwanangu, simama kama